الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu, kaka yetu Sheikh Abdul Bukheti, afisa elimu wa wilaya yetu hii ya Temeke, Mheshimiwa Sheikh Khamis Said Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa mzee wetu Sheikh Muhammad Mtulia, mwenyekiti wa Baraza la Mashekhe na Wanawazuoni Tanzania na mshauri wa Mufti, Mheshimiwa mwenyekiti wa Al-Hikma Primary Sheikh Isa Al-Mazrui, Mheshimiwa Sheikh Saleh Saad bin Najjar, mjumbe wa bodi ya Al-Hikma Foundation, Mheshimiwa Sheikh Khamis Togwa, mwenyekiti wa Umoja wa Shule za Sekondari za Kiislamu Tanzania, Mheshimiwa mwajiri mkuu wa shule zote za Al-Hikma Foundation Sheikh Ansar Msuya, Mheshimiwa Operation Manager wa shule zetu zote Sheikh Abdul Hakim Muhammad, Waheshimiwa wakuu wetu wa mashule, mkuu wa shule ya primary Mr. Jabir Swai, mkuu wa shule yetu ya girls Mwalimu Yusuf, mkuu wa shule yetu ya boys Mwalimu Suleiman Sareva, waheshimiwa Waislamu wote, wazazi, wanafunzi, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabwana na mabibi, niseme itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumekutana hapa ikiwa tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu 2023 kwa minajili ya kuzipongeza shule zetu zote mbili za sekondari, Al-Hikma Girls na Al-Hikma Boys, kwa matokeo mazuri kabisa ya kidato cha 4, ambapo shule yetu ya Al-Hikma Girls wanafunzi 26 wameweza kupata division 1, wanafunzi 44 wameweza kupata division 2, na mwanafunzi mmoja tu ndiye aliyepata division 3. Lakini pia shule yetu ya Boys iliyopo Kigamboni Mikwambe, wanafunzi 61 wamepata division 1 na wanafunzi 18 wamepata division 2, na hakuna 3 wala 4 wala 0 katika shule zetu zote. Nitumie fursa hii samahani, kuna mtu mwenye gari ya CJY nambari 494 anaombwa kidogo aisogeze gari yake kwa sababu kuna mtu amemziba. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kurahamu kwa matokeo mazuri kama haya. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru walimu wetu wote wa shule zote hizi, kuanzia wakuu wa mashule, wakuu wa taaluma, Walimu na watumishi wote kwa ujumla kwa matokeo haya mazuri. Hakika mmetuheshimisha sana na kuinyanyua jina letu. Tunamwomba Allah awalipe kila la kheri. Sote tunafahamu ya kuwa elimu ya sekondari kidogo ni ngumu kuliko elimu ya primary. Mitihani ya kidato cha 4 form 4 ni mitihani migumu kuliko hata mitihani ya darasa la 7. Na ndio maana Mwalimu Khamis Togwa, mwenyekiti wa Umoja wa Shule za Sekondari za Kiislamu Tanzania, amesema ya kuwa Al-Hikma Boys imekuwa ni shule ya pili katika shule za Kiislamu Tanzania nzima. Na akataja ya kuwa imepitwa na shule ya Shamsia tu ndio imekuwa shule ya kwanza. Mwalimu wetu Mwalimu Yusuf, mkuu wa sekondari ya wasichana, amesema ya kuwa tutarudisha mapigo mwakani, tutawaonyesha. Na mimi niseme wazi mbele yenu, tamanio la mkuu wa Umoja wa Shule za Sekondari za Kiislamu Tanzania Sheikh Hamis Togwa kwamba Al-Hikma sasa ifike sehemu ipige bao Shamsie, na mimi nisema ikifika wakati huo mkawapiga 3-0, nitawafanyia sherehe ambayo Tanzania nzima itajua kwamba kuna sherehe Temeke, na nitawapa jina rasmi, wao ni Shamsie, nyinyi nitakuiteni Kamarie, kwa sababu Shamsie maana yake ni jua na Kamarie ni mwezi. Kati ya mwezi na jua kipi ambacho kinapendwa na watu? Ni mwezi, unatoa nuru, una shine, hauchomi watu. Lakini jua si unaona linavyotuchoma hapo, tunavuja majasho. Kwa hiyo mtakuwa Kamarie, mniahidi kwa hilo, msikate tamaa. Lakini pia baada ya pongezi za dhati kwenu walimu wangu wote wa shule zetu zote mbili, sekondari ya wasichana na wavulana, ni waombe hii namba muweze kuidhibiti. Kufika hapa tulipofika haikuwa jambo rahisi, lakini ku maintain nambari hizi 1 na 2 ndo kazi. Mwakani muonyeshe kuwa haikuwa bahati mbaya, bali Al-Hikma hatuna bamba bamba kama alivyosema dada yangu pale. Baada ya pongezi hizi, ndugu wazazi, leo nimewaalika rasmi kwa ajili ya kusherekea, na msiwe na wasiwasi. Baada ya tu ya shughuli kuisha, msiondoke, kuna chakula kizuri. Leo tutakula biriani pamoja. Ndugu yetu Ubwete yupo na Ubwete utafinywa leo inshallah. Ndugu wazazi, niliwaandikia barua ya kuwaomba muje na zawadi kwa ajili ya wanafunzi, watoto wenu na walimu. Ninaomba mkuu wa shule ya primary Mr. Jabir Swai akusanye zawadi za wazazi zote kwa ajili ya walimu wetu wote, kisha zawadi hizo zipandishwe juu ofisini kwangu, nizikague moja hadi nyingine, na mimi nitaongezea zawadi kwa walimu wangu. Sitosema zawadi gani hapa hadharani mpaka nione zawadi zenu. Leo tutaona ni wazazi wangapi wanaothamini walimu. Tutaona leo kama kuna mzazi atakuja na zawadi ya mtoto wake tu, hatakuja na zawadi ya mwalimu. Itakuwa kwa kweli ni msiba mkubwa sana. Kwa hivyo walimu, nami nimewaandalia zawadi, lakini zawadi yenu baada ya shughuli kuisha mtakuwa na mimi kule juu katika conference room, na mkuu wa shule ya primary atakusanya zawadi zote bila kuzichanganya. Za girls ni girls na boys ni boys. Hatutaki mzazi aje ampe tu mwalimu fulani peke yake, hapana. Tunazikusanya zote, zote ni kwa ajili ya walimu wa girls na zote ni kwa ajili ya walimu wa boys ambao wamesababisha haya matokeo mazuri. Baada ya kusema hayo, niziase shule zetu zote nne Ziendelee kufuata sheria, kanuni, taratibu za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katika Wizara ya Elimu, TAMISEMI na sekta zote. Niendelee kuambia walimu wangu na watumishi wote wa Al-Hikma Primary, siku zote tunahitaji shule bora yenye nidhamu bora, tabia njema zilizo bora, maadili mema, ufaulu wa kiwango cha juu kabisa, bila ya kufanya ghushi, uongo wala udanganyifu. Kwa sababu katika Uislamu ni haramu mtu kufanya janja janja katika mitihani au katika kila jambo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ghashana falaysa minna, atakayefanya ghushi, udanganyifu kwenye jambo lolote lile, huyo hayuko pamoja nasi. Mtume Muhammad amemkana, amemkataa yoyote ambaye maisha yake ni kughushi, udanganyifu katika maisha yake. Kwa hiyo walimu wetu, hakuna kisichowezekana juu ya chini ya jua. Man ijtahada wajada, atakayetahidi atafanikiwa. Wa man zaraa hasada, na atakaye lima atavuna. Na jitihada lazima ziwepo. Na taasisi ya Al-Hikma Foundation ni taasisi ya kidini inayoongozwa na wanawazuoni wa Kiislamu kuanzia Sharif Abdul Qadir kama rais na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini mpaka wasaidizi wake wote. Kwa hiyo walimu wangu, endeleeni kupiga kazi, endeleeni kufundisha kwa dhati. Tusitegemee kufanya chochote ambacho ni kinyume na sheria ya dini na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanafunzi ambao leo ndio mmetukusanya hapa, wa girls na boys, ni waombe ikiwezekana leo hii hii mjiunge rasmi katika umoja wa wahitimu mbalimbali waliohitimu katika vituo vya Al-Hikma Foundation, Al-Hikma Alumni. Naomba mjiunge, na wazazi mwakubalie watoto wenu wajiunge na umoja huu ambao hivi karibuni tutausajili, na umoja huu unafanya kheri mbalimbali. Vijana hawa wadogo tunawafundisha wawe wema, wanaisaidia jamii, wanafuturisha mwezi wa Ramadhan, wanasaidia wajane. Hivi karibuni wamekwenda Muhimbili kwenda kusaidia wale watoto wenye matatizo mbalimbali, wanakwenda katika vituo vya mayatima. Usimzuie mtoto wako kujiunga na Al-Hikma Alumni, kwa sababu ni umoja ambao kwanza lengo letu kuwaweka karibu watoto, wasisahau walipotoka, wasisahau Al-Hikma. Na Al-Hikma pia ina utaratibu wa kufuatilia kwa ukaribu wahitimu wao mbalimbali, wako wapi na wanafanya nini. Na huwa tunakutana kwa mwaka mara mbili, viongozi wa juu wa Al-Hikma na wa Al-Hikma Alumni. Naomba wazazi hili mulipokee, ambao watoto wenu leo wanahitimu au wamekwisha hitimu, na wanafunzi pia hili mulipokee. Baada ya kusema hayo, sasa nimalize kwa kuipongeza kwa dhati kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais shupavu, rais mwenye huruma, rais ambaye anaweza kwa sababu ni mama, na mama, kati ya baba na mama, mama anaweza kuhimili mikiki kuliko baba. Wa baba kweli au si kweli? Hivi leo mfano, mtaniwia radhi kwa mfano usio mzuri pengine. Hivi leo Allah akisema baba, safari hii ujauzito unabeba wewe, hebu niambie. Ikiwa mama alikuwa anakula udongo, wewe unaweza ukala mpaka matope. Sasa ikiwa mama ameweza mikiki mikiki kubeba ujauzito, moja haikai, mbili haikai, anatamani kula vitu ambavyo vina harufu mbaya, anatamani kunusa harufu mbaya, anajifungua kwa shida, analea kwa shida. Bila shaka safari hii Tanzania tumepata rais.
Na mimi leo rasmi niseme kwa kuwa taifa hili lina baba lakini halina mama. Uongo uongo. Baba wa taifa hili tunaambiwa ni nani? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mimi leo natamka ndani ya Al-Hikma Foundation, haiwezekani mtu akawa na baba bila ya mama. Rasmi nasema mama wa taifa hili ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Semeni mashallah. Wanaosema mimi na baba tu, basi tutakuuliza kwamba alikubeba ujauzito wake lini? Lakini baba na mama ndio wazazi, au sio? Sasa nchi imekamilika, tuna baba wa taifa na mama wa taifa. Ndugu zangu, kipindi hichi mwaka huu au tuseme 2020 kuja 2023, ufaulu wa shule zetu za sekondari Tanzania umeongezeka kwa kiwango kikubwa kabisa. Pongezi hizi zimwendee mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ufaulu huu mzuri, kwa kupanda kwa kiwango cha ufaulu wa shule za sekondari Tanzania, bila kuisahau Wizara ya Elimu, Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, wakurugenzi na watendaji wote, hongereni sana kwa kusababisha kuendelea kwa ufaulu au kiwango cha ufaulu wa shule zetu za sekondari Tanzania kuendelea kupanda na shule zetu za primary pia. Baada ya kusema hayo, Al-Hikma Foundation siku zote iko pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaiunga mkono serikali na vitengo vyake vyote, na tuna ushirikiano mzuri kabisa sisi kama taasisi na serikali na vitengo vyote. Tunaendelea kuiasa jamii ya Kiislamu na ya Kitanzania tuendelee kuiunga mkono serikali, kwa sababu serikali ni watumishi wetu, wanakwenda mbio kulia, kushoto, mbele, nyuma, ili ihakikishe Watanzania wanaendelea kuishi katika maisha yaliyo bora sana. Tuendelee kumuunga mkono mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, tumuombee kila la kheri, Allah ambarik, aibariki awamu yake na tuweze kufaidika na matunda yake katika nchi yetu ya Tanzania.